Vipi mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, karibu tena katika kipindi chako bomba kabisa cha Shughuli Pambe, Shughuli Pambe. Leo hii ndani ya Shughuli Pambe tuko maeneo ya Mwananyamala kwa Jeni Marekani tukifanya ya kwetu. Lakini tu nikwambie mpenzi mtazamaji, kipindi chako bomba cha Shughuli Pambe kiko karibu na wewe. Shughuli zote zile zile za uswahilini, uzunguni, send off, kitchen party, kipaimara, kote Shughuli Pambe ipo karibu na wewe. Bega kwa bega, kona kwa kona, mpaka chocho kwa chocho. Naona umedamshi ile mbaya.
Niko live.
Naona leo uko live.
Niko live leo.
Watoto wa mjini wanasema hujarogwa.
Sijarogwa, sina baya.
Na kuona Jeni Marekani. Jeni Marekani, wanasema watoto wa mjini leo wanatamba na wewe. Lakini Mbezi Online TV leo tuko live hapa na wewe Jeni Marekani. Tunataka tujue na watu wanataka kujua leo hii kwenye hili jambo tuko live hapa na Jeni Marekani. Ni jambo gani hasa ambalo limeweza kukusanya watu? Maana naona shughuli imedamshi, shughuli iko pambe ile mbaya. Jeni, unaweza ukatujuza?
Leo ni siku ya kuvunja kamati. Nilikuwa na shughuli ya mwanangu tarehe 24 mwezi wa 6, na leo tunavunja kamati na kunikanda mzazi kwa kufanya jambo pambe tarehe 24 ilikuwa ni balaa. Yaani nilizima zote nikawasha moja mlina horo.
Jamani, mwiza kumsikia Jeni Marekani anakwambia leo ni siku ya kuvunja kamati. Kwenye jambo la mtoto wake ambao watu wao leo walikuwa nao pamoja siku hiyo, lakini leo hii wanakuja kuvunja kamati. Jeni Marekani, wanasemaga watoto wa mjini siku zote fata ufatwe. Leo hii Jeni Marekani tumeweza kuona jina lako kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Labda unaweza kutuambia ni nini hasa kinachopelekea watu waweze kukukubali kiasi hicho na jina lako likawa kubwa namna hiyo?
Yaani mimi watu wananikubali na roho nzuri, sichagui, sibagui. Yaani mimi maskini, tajiri, lika zote nacheza nao na furahi nao. Ndio hiyo sifa yangu.
Jeni Marekani, kuna sifa zinasikikaga, watu wanasemaga kuna wachoyo wa fadhila, kuna watu ambao wana ubabaifu, wanaletewa mizigo, lakini ikifika siku ya shughuli za wenzao, wao unakuta wanasingizia mambo kibao. Kwako Jeni, hili swala kama hili wewe ulishawahi kukutana nalo kwako, au pia kwa kuwa wewe ni mdau wa mambo hayo unalizungumziaje hili?
Jamani, mimi nimekutana nao, mimi nimefanya shughuli yangu, watu karibu 100 hawajaja niliwatunza. Lakini sio shida zangu. Mimi sidai, mimi mzungu.
Jeni, umesema kwamba wewe kwenye shughuli yako kuna watu zaidi ya 100 hawajaja kwenye jambo lako, lakini leo hii tumeona kuna watu zaidi ya 100 wamekuja. Je, wale ambao unaona kabisa hawa ni wababaifu au wale wenye tabia hizo? Maana kuna wengine kweli wana matatizo, lakini wengine ni wababaifu. Labda una ujumbe gani unawapa kupitia hilo kwamba Jeni Marekani una shida au una shida zako, wao ndio wenye shida?
Mimi sio shida zangu, wao ndio ni shida zao.
Lipi hasa la kuambia Jeni Marekani? Nataka uwatambie vijitambo kwamba uambie kwamba kuna watu walisema utaadhilika, lakini Jeni Marekani yuko vizuri, yuko juu na tambo zake, wala hana mbambamba, hujarogwa. Jeni Marekani, tuambie.
Sijarogwa. Kuna watu walika, wengine waliwapigia shoti wasije shughulini, kwenye shughuli wamekuja na shughuli pambe pambe pambe.
Mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi chako bomba kabisa cha Shughuli Pambe, kama nilivyoweza kukwambia leo tupo kwa Jeni Marekani ndani ya Mwananyamala. Kuna watu wenye pambe, kuna watu wenye majina yao mjini, kuna watu wenye noti zake, watu wenye salali mjini hapa. Niko na mdada mmoja mrembo kabisa, mwenyewe atajitambulisha nani. Mambo nzima, si na wewe?
Poa, mzima. Mzima.
Jamani, shoga yangu wanamwita Warda mwenyewe, mtoto mwenye raha zake, mtoto mwenye noti zake mjini. Niambie shoga yangu, hebu jitambulishe mwenyewe basi.
Naitwa Alda Moses. Kama watu wananifahamu watu wengi. Rafiki wa karibu wa Jeni Marekani. Leo tumekuja kuvunja kamati leo.
Jamani, kama ulivyoweza kuona na ulivyoweza kusikia hapa, Warda ndani ya kwa Jeni Marekani. Warda, Warda, na kuona mpenzi Warda, leo tuko kwa Jeni Marekani hapa. Jeni Marekani ni mtoto wa mjini, lakini Jeni Marekani kuna watu wamemfanyia ubabaifu, na wewe Jeni Marekani ni swaiba yako, umeweza kumsupport. Labda unaweza ukamzungumziaje Jeni Marekani?
Jeni Marekani hana ubabaifu wowote. Kama ulijua unakula cha Jeni Marekani basi mpe, hanaga ubabaifu na wala hana mbambamba.
Labda kuna wale vijuso wale, maana watoto wa mjini wanasemaga kuna watu wale ambao wazifadhila wanaletewa mizigo, lakini siku ikifika shughuli za wenzao sababu haziishi. Labda ili wewe je, unalizungumziaje Warda?
Ukijua kuchukua ujua na kutoa, so unachukua tu na wewe unatoa.
Watoto wa mjini wenyewe wana usemo wao, watu hawajarogo wala wanaga, hawajarogo wala
Eh?
Hajarogwa.
hawana mbambamba.
Hawana mbambamba, hawana ugaigai.
Labda leo, siku ya leo sasa unaizungumziaje?
Siku ya leo yani siku ya leo ni nzuri sana, tunafurahi, tunavunja kamati, yani tunafurahi. Yani leo zaidi ya mlina.
Poa, niambie.
Poa poa.
Shwari tu.
Jamani, hebu jitambulishe kwa watazamaji.
Kwa majina naitwa Jessica Haule, ukiniita cute baby utakuwa hujakosea. Ndio mie Jessica Haule, mwenye jiji langu.
Hey, Jessica anakwambia yeye ndo mwenye jiji lake, wengine watasubiri sana. Jessica Haule, tumeona leo upo kwa udogo wako, pambe yako, wanamwita Jeni Marekani. Labda unamzungumziaje Jeni Marekani?
Jeni Marekani BFF wangu. Namzungumzia Jeni Marekani ni mtu mwenye utu wake, mwenye wema wake, anajali utu kuliko kiti. Mimi ukiona mtu nipo naye karibu basi huyo sio mbabai. Mtu akiwa mbabai mimi sitaki kabisa. Sasa najua mwenyewe sio mbabai.
Jessica Haule, unasemaga wewe sio mgaigai, lakini mimi nikisema Jessica Haule nasema ni mtu maarufu sana. Watu wanaokuelewa wanakujua. Jessica Haule, wewe ni bingwa wa mitunzo. Watoto wa mjini wanasemaga wewe ni bingwa wa mitunzo, lakini ndani ya uzoefu wako huo Jeni, wewe unawazungumziaje watu wa gaigai, au ulishawahi kukutana nao watu wa babaifu?
Kiukweli mimi kama mimi nikifanya shughuli yangu sijawahi kupata mgaigai, japo kuna watu wanasema kuna gaigai, lakini mimi sijawahi kupata mgaigai. Nashukuru kwa hilo. Mimi kiukweli sipandiki desi. Ukiona mpaka nimekupa natoa hela yangu nakupa, basi ujue nimekufuatilia sana nikajua sio mgaigai. Mimi sitoi hela kwa mtu mgaigai, mwizi wa fadhila.
Tunasema shughuli pambe.
Kama nilivyokuambia, shughuli pambe, shughuli nzuri. Mfano hapa ni watu 300 wamekusanyika, lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kuvunja kamati tu. Si umeelewa? Wamekutana watoto wa mjini, wilaya zote nne zimekusanyika hapa kwa Jeni Marekani. Shughuli ilikuwa Mrina Hall, lakini leo watu wanavunja kamati, wanamalizia mabia yalobakia, maana alibakiza bia kama kreti 40. Kwa hiyo watu wamekusanyika hapa, wanafanya pambe na wanakula keki kimjini. Basi mambo yanakwenda sanjari, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Asante. MC Talkim, kama nilivyoweza kusema wewe ni mzoefu, labda kuna kitu gani huwa kinakuboa unapoalikwa kwenye shughuli za watu? Maana tunaona kuna shughuli mbalimbali, kuna shughuli za watu wenye uwezo na shughuli za kawaida. Labda ni shughuli ya namna gani, au labda ni kitu gani ambacho kinakukera kwenye baadhi ya shughuli ambazo unazifanya wewe? Ni kitu gani ukipendi?
Mimi cha kwanza kabisa kumkuta MC Mpoozo mdozo mdozo na kuwa najisikia vibaya. La kwanza kabisa hilo. La pili ambalo silipenda kwenye shughuli za baadhi ya watoto wa mjini siku hizi ni baadhi ya mabifu ambayo hayana mantiki. Watu kupigana mashuhurini, kuanzisha fujo kwenye shughuli za watu, na kuwa najisikia vibaya sana. Na kama ndo hivyo, kuna ndugu zangu mnaniangalia online kupitia TV ya Mbezi, si ndio eh? Basi naomba jamani tujirekebishe. Shughuli ni kufly, shughuli ni kuenjoy, shughuli ni kukusanyisha watu wengi wengi. Siku hizi tunakuwa kwenye mashughuli, kuna wake wa wabunge, wake wa madiwani, kuna wake wa maofisa wakubwa mapolisi. Basi tukiingia kwenye shughuli, basi tupate kilichotuleta kwenye shughuli. Lakini kupigana, kutumia lugha za matusi sio jambo zuri kwenye shughuli. Hiyo ndio kitu kinachoniuzi sana kwenye shughuli.
Swali la kizu.
Maji bado tumetoka kumsikiliza Jane Mmarekani, lakini bado leo hapa tuna watu kibao kwa ndani ya shughuli ya Jane Mmarekani wamejipanga vipi na mitunzo na mambo yale ya kimjini mjini, hawajarogwa. Kuna watu walimletea ubabaifu kuwatia watu maneno ili mradi wasifike, lakini Jane Mmarekani amesema hivi, yeye shughuli yake imeweza kwenda pambe kabisa. Umeweza kumsikia jamani, niseme Uswahilini raha. Uswahilini kuna mambo, raha za watoto wa Uswazi lazima ujiachie. Raha za watoto wa Uswazi, mambo kama haya. Uswahilini tunaweza kupata vitu vingi, lakini uzunguni upati. Kupitia shughuli pambe yote utaweza kuyapata. Jane Mmarekani anasemaje? Wale wote vijuso walioweza kumfanyia figisu kwenye shughuli yake, lakini leo jambo limefika. Jane Mmarekani kama mnavyoweza kumuona, jeshi la mtu mmoja, lakini zaidi ya watu 100. Kukwambia ndani ya shughuli pambe tutakufuata popote pale ulipo, iwe maana uswahilini, iwe mambo ya uzunguni, unarudisha hisani, mambo ya birthday, unaenda kumvua mtu udugu, mwali anatoka, zote utazipata ndani ya shughuli pambe kupitia Mbezi Online TV, ukiwa na mimi hapa mtangazaji wako niite Aunty Zoo.